Tuhuma nzito, daktari muuaji adaiwa kuwaua watoto wawili kwa kuwachoma sindano yenye sumu. Hii ni tuhuma nzito kwa tasnia ya udaktari. Aliyekuwa daktari maarufu ambaye pia alikuwa anamiliki kliniki anadaiwa kuua watoto wake wawili kwa kuwadunga sindano ya sumu aina ya insulini. Kamanda wa polisi wa kaunti ya Nakuru nchini Kenya, Beatrice Kiraguri, amethibitisha kisa hicho, lakini amekataa kumtaja daktari huyo. Beatrice amesema baada ya kufanya mauaji huyo, daktari amelazwa katika hospitali kuu ya mkoa wa Bonde la Ufa chini ya usalama mkali wa polisi kufuatia naye kufanya jaribio la kujiua. Nikinukuu kile alichokisema Beatrice ni kwamba hatuna uhakika ni dawa gani ambayo watoto walidungwa, ambayo inaweza tu kuthibitishwa kupitia uchunguzi wa maiti baada ya uchunguzi wa miili hiyo. Nikiendelea kile alichokisema Beatrice ni kwamba suala hilo lilikuwa likiendelea kuchunguzwa ili kuthibitisha ikiwa ni daktari aliyefanya kosa hilo. Aidha, Beatrice ameendelea kuongeza kuwa mke wa daktari hakuwa nyumbani kwa wakati huo, aliitwa tu wakati watoto wakiwa tayari wamefariki dunia, na polisi walilazimika kuvunja nyumba hiyo kujaribu kuwaokoa watu watatu, lakini watoto walikuwa wameshaaga dunia. Kwa upande wa jirani anayeishi karibu na familia hiyo, amesema daktari huyo alichukua hatua kali baada ya kutokubaliana na mkewe ambaye anadaiwa alitaka kusafiri nje ya nchi kinyume na mapenzi yake. Miili ya watoto hao ilipelekwa katika chumba cha kuhifadhi maiti cha kaunti ya Nakuru. Hata hivyo, kwa mujibu wa mashuhuda, daktari huyo anajulikana kwa jina la James Gakara ambaye alikutwa amelala kando ya wanawe akiwa amepoteza fahamu katika kisa ambacho anashukiwa kutekeleza mauaji na kujaribu kujiua. Kwa mujibu wa ripoti mbalimbali za vyombo vya habari nchini humo, Gakara ambaye amekuwa akipokea matibabu katika hospitali ya Nakuru Level 5 alipumua pumzi yake ya mwisho Septemba 22 mwaka huu, kisha naye aliaga dunia. Gakara, daktari wa wanawake mjini Nakuru, anatuhumiwa kumuua Dylan Gakara mwenye umri wa miaka 5 na Karuana Gakara mwenye umri wa miaka 3 kabla ya kujaribu kujitoa uhai katika makazi yake ya Kiamunyi Estate huko Nakuru. Inaripotiwa kuwa baada ya daktari huyo kurejesha fahamu, alikiri kuwaua malaika hao kwa kuwachoma sindano ya insulini. Hata hivyo, dada wa daktari James Gakara, Mary Gakara, amesema kwamba kaka yake huyo aliwapenda mno watoto wake na wala hakuna mtu ambaye angeweza kufikiria kuwa angeweza kuwaua hata kwa sekunde. Kufuatia sakata hilo, vyombo mbalimbali vya habari vimeeleza kuwa mke wa daktari huyo ambaye anafahamika kwa jina la Winnie Odhiambo amekuwa akilia kwa uchungu na kuomboleza huku akijutia kwa kushindwa kuwalinda vya kutosha watoto wake. Na hilo ndilo tukio la simanzi lililotokea huko nchini Kenya. Naitwa Anna Mbawala. Unaweza kutufuatilia kupitia mitandao yetu ya kijamii ikiwemo Instagram na Facebook. Tunatumia Global Publishers, Twitter ni Global Habari.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTE namba REG/ANE/029 anapenda kuwatangazia nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate katika kozi za IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office na Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji wa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi. Wengi Wameajiriwa ama kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kuendelea na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, graphics and design pamoja na video production maalum kwa vijana wanaomaliza kidato cha nne na cha sita mwaka huu. Karibu ujifunze kwa njia ya vitendo kwa kutumia vifaa vya kisasa. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0754864361 au 0715075840. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya viwanda.